Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama duniani. Hii mtazamaji ni sehemu nyingine ya ziara za Alfatah TV Online. Hapa nilipo nipo katika mji wa Morogoro mtazamaji. Kama unavyoona tukiwa katikati ya jiji la Morogoro mtazamaji. Lengo la kuweza kufika katika mji wa Morogoro mtazamaji, mji kama unavyoona mtazamaji, tunakuja kujionea moja ya changamoto mtazamaji ambazo zimewakumba Waislamu wa mkoa wa Morogoro. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kuwa nami mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, ili tukajionee hali za ndugu zetu na sababu iliyotufanya tuingie katika mkoa wa Morogoro. Nipo katika geti la kuingilia katika skuli ya Jabal Hira Muslim Seminary School iliyoasisiwa mnamo mwaka wa 1983, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Na hili hasa mtazamaji ndio lengo la kutoka visiwani Zanzibar hadi kufika katika mji huu wa Morogoro. Kwa kweli mtazamaji wa Alfatah TV Online, hali umeweza kujionea mazingira yalivyo magumu ya skuli hii ya Kiislamu iliyopo katika mji huu wa Morogoro. Kwa kweli hali inasikitisha na kila mwenye imani aone hapa ndiyo sehemu ya kufanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, kila anayejaribu kuzungumza naye hofu yake mtazamaji, iwapo skuli hii haitokuwa na vigezo, pindi wakaguzi wa serikali watakuja kuikagua na waweze kuifuta katika ramani ya skuli hapa Morogoro. Kwa kweli hili ndio hofu na hili ndio ambalo kwa kweli linawanyima walimu na viongozi usingizi na Waislamu wa mkoa wa Morogoro, kwa sababu hii ni shule ambayo inategemewa toka mwaka 1983. Tupate fursa sasa mtazamaji ya kuweza kuwasikiliza viongozi na wadau wa skuli hii ya Jabal Hira iliyopo Morogoro.
Hapa tulipata mtihani wa mvua huu mwanzoni, mvua kidogo zilizokuwa kubwa ziathiri hata miundombinu ya serikali. Basi tukawemo pia, kwa sababu karibu na mtoni hapa, maji yaliingia katika eneo la shule na ikasababisha baadhi ya miundombinu yetu kama vile unavyoona ukuta ukaanguka. Shule hii ndio shule kongwe ambao inasomesha watoto wa Kiislamu hapa mjini na miaka mingi kidogo, ilianza kwenye miaka 80 hivi. Kwa hiyo Waislamu wengi wanaitegemea sana kwa ajili ya maadili, na ukiangalia hata muundo wake uko katika mfumo wa kiseminari, wanasoma watoto wa Kiislamu tu hapa, hamna watoto wa madhehebu zingine. Kwa hiyo itakuwa ni athari kubwa sana kwa watoto wa Kiislamu kama itafungwa hii shule.
Mwaka huu mafuriko yalizidi katika ujazo wa mto wetu huu na yakavunja sehemu kubwa tu ya ukuta. Maji yaliyovunja pale yalituletea athari kubwa sana. Yaliingia kwenye maabara, yaliingia kwenye ofisi za walimu, yaliingia kwenye madarasa. Athari kubwa ilipatikana ndani ya maabara, hasa hasa maabara ya chemistry, kwa sababu wimbi kubwa la mwanzo liliingia kwenye maabara ya chemistry. Maji yaliweza kufika mpaka kima cha madirisha, na kule athari ilikuwa kubwa zaidi kwa sababu ndani ya maabara yetu ya chemistry ilijengwa vizuri miaka ya awali, kulikuwa na miundombinu ya mabomba ya gesi pamoja na sehemu zingine za drainage, na vile vile kulikuwa na madawa ndani ya makabati mule yalikuwa yanatumiwa na wanafunzi, yale yote yalisombwa, na ile miundombinu ya gesi na yenyewe sehemu kubwa imesambaratika kabisa. Kuna sehemu za wiring ambazo zilikuwa zinapita kwenye madawati ambapo wanafunzi hufanya majaribio pale, na zenyewe ziliathirika kabisa. Kuna makabati ambayo yalienda mpaka yakaishia kuoza kabisa, sababu maji yalikaa pale muda, yakaweka na tope kubwa. Ilituchukua miezi miwili kutoa tope tu la ndani ya hayo majengo pale.
Sehemu nyingine ilikuwa ni madarasa na chumba cha walimu, staff room ya walimu. Ile ilipoteza hata baadhi ya vitendea kazi vya walimu, yakiwemo makaratasi, rekodi za wanafunzi na vitu vya namna hiyo, vyote vilisombwa na maji. Ile ni athari kubwa sana.
Hii itakuwa sio aibu watu wa Morogoro, kwa sababu itakuwa ni pigo katika Uislamu kwa jumla. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la Waislamu kwa jumla kuliona hili kwamba ni changamoto yetu wote, na pale panapo yule ambaye anaguswa na Uislamu, nafikiri ni wakati huu atoe mchango wake ili kunusuru hali ambayo tuna hapa sasa hivi.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, lengo la kukuonyesha haya na lengo la kutoka Zanzibar hadi Morogoro ni kuendelea kukuonyesha wajibu wako kama Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tansurullaha yansurukum, mtakaponusuru dini yangu ndipo nanyi nitakapokunusuruni. Hii ni skuli ya Kiislamu ambayo inategemewa mno na Waislamu katika mkoa wa Morogoro, mtazamaji. Lakini hali yake tabani, hali yake dhaifu, kama ulivyoiona ilivyokumbwa na maafa ya mvua kubwa, imeweza kuchakaa na kubomoka bomoka makuta, jambo ambalo pia si rahisi kwa sasa kwa haraka haraka kwa uongozi wa skuli hii kuweza kukarabati ili serikali isiifunge shule hii. Lakini iwapo mazingira yatabakia kuwa hivi, skuli hii inaweza kufungwa na huu utakuwa ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Ni matumaini yangu mtazamaji, hutobakia kuiona video hii. Allah akuwezeshe uchangie kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha, tuendelee kuwapa elimu watoto wetu. Na ukifahamu ya kwamba walioasisi skuli hii wameacha sadaqatul jaria, lakini nasi pia tukichangia katika haya itakuwa sehemu ya sadaqatul jaria. Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.